Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hii ni kumbukizi kwa wale wote ambao walikuwa wakifuatilia vizuri kabisa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiapishwa na kuwa rais wa jamhuri. Kulitokea na sintofahamu mbalimbali hasa ndani ya chama cha CCM. Kulikuwa na minong'ono mingi kweli kweli, kiasi kwamba hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua kuongea aliyopaswa kuongea. Rais Samia alisema kwamba aliambiwa na mtu mwingine kabisa, mtu mweupe, ya kwamba dhamana hii ambayo umepewa katika nchi hii, watu ambao watakuwa wapinzani wako wakubwa ni watu ambao wanavaa shati la kijani kama wewe, na wala sio wapinzani, kwa sababu wapinzani ukifanya mambo mazuri utakuwa unawanyamazisha, lakini watu ambao watakuwa wako kinyume na wewe ni watu ambao wako CCM. Sasa Rais Samia alizungumza maneno hayo, na hivi sasa ndio yanaonekana wakina Polepole wakizungumza na watu mbalimbali. Kwanza kabisa msikilize hapa Rais Samia alichoweza kuzungumza, alafu baada ya sauti ya Rais Samia wewe utaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Msikilize hapa.
Na hapa inanikumbusha hadithi moja. Kuna mtu mmoja wise man wa makamo, nilipotwishwa huu mzigo akanitafuta, alivyonipata akanambia, mama, nimekuja kukupa hongera lakini pole. Nikaambia napokea. Akanipa mawaidha mengi, akanambia lakini nataka nikwambie, atakaye kusumbua kwenye kazi yako na uongozi wako ni shati ya kijani mwenzio, wala si mpinzani. Huyu ndio atakaye kusumbua. Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno, lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025 2030, huyu ndio atakaye kusumbua. Nataka niwaambie ndicho kinachotokea. Ndicho kinachotokea. Kwa sababu huwezi kufikiria mtu mliyemwamini mshika muhimili ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025. Lakini jengine ni kwamba wakati mmenikabidhi mzigo, nilianza kusikia lugha zinasemwa, serikali ya mpito, serikali ya mpito, bungeni huko kwa kina Kassim, serikali ya mpito, serikali ya mpito, serikali ya mpito. Karudi kwenye katiba, nikaenda nikaangalia serikali ya mpito imeandikwa wapi kwenye katiba. Ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito, sikuona. Nikasema okay, twendeni. Lakini watu wakatizama mtu aliyeshika kitabu kuapa, wakamfanyia tathmini, wakamfanyia yote walioyafanya, wakampa grade yake, wakamuweka pale. Sasa yanayotokea hawaamini kwamba yule mtu aliyempa ile thamani ndio anayafanya.